Kuna watu wanagawana gawana katika swala la mpira miguu. Hao ni watoto wa Modi, lakini sisi tunapendana na ndio maana uwaga tunashikamana, ndio maana uwaga tunashinda nyingi nyingi. Yanga hii hatujatengana, na ndio maana naambia timu ya wananchi, sijui naelewana, sijui tunaposema timu ya wananchi kama unavyoona hivi sasa.
Ngoja kwanza, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Vipi baada ya Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto inafuata kwenu nini?
Bado ni mapema sana kuweka wazi hilo swala.
Mapema sana.
Tuliongelea siku nyingine.
Siku nyingine. Mbona koroma mzee?
Hamna. Yes, unaona anavyojielezea bwana. Sisi hii inaitwa timu ya wananchi. Na kama ni wananchi wenyewe ndio hawa hapa. Wewe umeona hapa kuna mnyama, kuna mwingine binadamu hapa. Kwa hiyo hapa ni timu ya wananchi na wananchi wenyewe ndio sisi hapa sasa.
Bwana, kuna watu wanasema kwamba leo mechi ya familia zaidi na mabadiliko rotation ambayo yamefanyika ilionekana kabisa kwamba nyinyi mnaondoka na alama tatu muhimu.
Kwanza sasa hapa ndo tunawarudishia lile swali ambao waga natuuliza kwamba Singida Black Star anakuambia sijui mtoto wetu, sijui tawi letu, sijui tuna undugu. Sasa hivi katika walo bagajuliwa 5-5 6-6 na huyu Black Star, KMC amezaminiwa na GSM au KMC amezaminiwa na Yanga? Hakuna. Kwa hiyo sisi mtu kupigwa tano ni ile mtu anavyoingia kwenye mfumo. Kwa hiyo hapa ndio imekuja kuonyesha dhahiri kabisa sisi hatuna undugu na Black Star. Ina maana tungekuwa tuna undugu na Black Star angetuanjia tungemfunga hata 7, tungemkunguta hata 8. Lakini unaona mechi yenyewe inakuwa is hard way, njia ngumu. Unaona tumeshinda goli 2 tu tena kwa moja. Unaona mpaka leo ametuharibia. Kama kweli Black Star angekuwa ni tawi letu. Unaona leo ametuharibia clean sheet ya Djigui Diarra. Sisi tunaelewana, sijui wameshatutibulia zile clean sheet za Djigui Diarra. Kama unavyoona sasa hivi kwenye msimamo wa ligi tunaongoza sisi mpaka sasa hivi pointi 5, tunaongoza watoto wa Mudi, tunashinda pointi 5 na ndio maana nimekwambia hivi, wale wanaosema sisi Singida Black Star ni tawi letu, ndio tunawauliza wao sasa kwamba Singida Black Star ni tawi letu ama la.
Diarra kapasuka. Diarra kapasuka.
Kama lingekuwa tawi letu tungewakunguta hata 7 8 au basi ile clean sheet basi wangempa Djigui Diarra.
Kikosi kilichoanza cha Singida Black Stars ndio maana akaona maneno mengi sana kwamba nyinyi ni tawi lenu.
Unajua wanaoongea wache waongee. Unajua kuongea ni kazi bure, wala hata wanakwambia kuongea ni kitu ambacho binadamu kila mmoja anaweza kuongea. Ila kinacha yeye, maana mdomo ni mdomo, kila mmoja
Mdomo ni nyumba ya maneno.
Lakini mmiliki wa timu ya Black Stars ni mwanachama wa Singida.
Kuwa mwanachama Mwanachama wewe unamzungumzia Mwigulu, si ndio hivyo?
Mwanachama wa Yanga.
Unajua yule kwenda kuanzisha timu yake, hata mimi mwenyewe hapa naweza nikakwambia nenda zangu Iringa, naenda kuifufua Lipuli Iringa kule. Lakini siku akicheza Yanga dhidi ya Lipuli, nasimama Yanga. Siku Lipuli akicheza na Toto Modi, nipo Lipuli kule. Kwa hiyo yeye anaimiliki timu ya Black Star, lakini anavyokwenda kwenye michezo, hata Mwigulu hivi, Mwigulu hataki ukombe, hataki kombe yule. Kwa sababu anavyoanzisha timu inaitwa Black Star, anataka nini? Sasa anataka ushindi. Lakini anavyokwenda kukutana na Kurungo ndio hivyo, anaachia pointi 3 3 msimu huu kashaniachia pointi ngapi? Pointi 6. Mechi ya kwanza nimemkanda Zanzibar, mechi ya pili nimemkanda hapa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mechi ya kwanza tumeshinda goli 1 tu, tena kwa mbinde Zanzibar kule. Leo tumeshinda goli 2, 2-1, wametutibulia ile wanaita clean sheet. Kwa hiyo wanaosema kwamba Singida ni tawi letu, muangalieni vizuri vizuri. Kwanza na muda wanaoongea muangalieni muda gani. Kama ni jioni unaweza kukuta kasha kunywa vyake, kashalewa huyo kaka. Sisi kila mmoja akiingia kwenye mfumo anakula 6.
Mchezo wa pili Diarra anashindwa kuondoka na clean sheet. Shida ni nini sasa? Mabeki wanashindwa kumlinda kipa wake.
Ninaweza nikakwambia kama kwenye ile goli dhidi ya Ken Gold, ile inaitwa Long Rangers, kwa sababu golikipa alitoka nje ya 18. Mpira ule umepigwa katikati ya uwanja, wewe mwenyewe pale uweze kudive pale. Ile inaitwa one mistake one goal. Sijui nielewana, sijui ile inaitwa one mistake one goal. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kapoteza clean sheet 2, lakini zisimtoe mchezoni kwamba unavofungwa michezo kama hii ndio unapata upeo zaidi. Kuna michezo kama 10 na ngapi? 12 tuweze kukata msimamo wa ligi 2024-25. Kwa hiyo nimwambie kipa wangu Djigui Diarra aka Protector asikate tamaa. Wazungu wanakuambia no streets not surrender.